Huwezi kusema hela ipo mtaani kwa sababu hela haizagai mtaani. It's personal. Hela zipo kwenye mifuko ya watu individually. Ndio maana you cannot outsource this or to somebody else, kwa sababu it's personal. When you are okay, you are personally okay. When you're broke, you are personally So I want to get it.
broke. Siseme tumeishiwa.
Moja kati ya changamoto ambayo uko nayo wewe binafsi ni kwamba vitu personal vyako binafsi unafikiria ni vitu vya group, especially masuala ya kiuchumi ni lako binafsi. Usije hata siku moja ukaanza kusema sasa hivi pesa hakuna, watu hawana pesa, watu wanalia. Bro, hakuna watu wanaolia, wewe ndo unalia binafsi. Hii inamaanisha nini? Unaposema tumeishiwa hela, ni moja kati ya kauli ambayo inajaribu kukufariji kwamba ni hali ya kawaida wewe kutokuwa na pesa. Sio sahihi. Kipindi unasema hauna pesa sasa hivi, unajua maana yake nini? Unatafuta mtu wa kumlaumu abebe lawama nzima, wakati huyo mtu wa kulaumiwa ni wewe. Kwa nini hauna hela? Jibu ni simple la hili swali. Hauna hela kwa sababu haujui nini maana ya ujasiriamali, haujui nini maana ya biashara. Wewe unachofahamu ni kuajiriwa, hicho ndio unachojua, kitu ambacho sicho sahihi. Ujasiriamali ni term kubwa ambayo ina comprise vitu vingi. Wewe kipindi unaanza kutafuta product uanze kuuza, kuna watu wanaingiza couple of millions kwa prospect mmoja kwa kumtatulia tatizo lake ambalo sio hata la product. Ni issue ndogo tu ya huduma ya uelewa wa kitu gani anachokifahamu, ameenda kukisolve out, amemaliza na anaingiza pesa nyingi kuliko wewe ambaye kila siku unahangaika na kutafuta product au mzigo wa kuuza na kuhangaika na kusingizia sina pesa, sina mtaji, sina everything. Ni initiative gani ambazo umezifanya za kufahamu watu wengine ambao wanakuwa hawana mtaji ama product kama hizi wanaingizaje pesa? Hakuna hata unayemuuliza. Kazi ulionayo ni ku generalize kwamba vijana sasa hivi hatuna pesa. Wewe ndo huna pesa, so vijana hawana pesa. Alafu hutaki kuuliza kwamba mimi kwa mazingira yangu haya ni kitu gani nifanye. Kama ni moja kati ya watu kama hawa, hatua ya kwanza ambayo nakushauri ni kuwekeza kwako mwenyewe. Unawekezaje? Kwa kuweza kujifunza, kununua kozi mbalimbali na kuanza kujifunza. Sisi kama Michael Business Hub tumeandaa kozi maalum ambayo itakusaidia wewe kama kijana, mzee, mtu mzima, mama, mbaba, mkaka, mdada kuweza kujifunza namna gani ya kujua kuhusiana na ujasiriamali, biashara, mbinu za uendeshaji wa biashara, mbinu za kutafuta wateja, namna gani ya kuweza kuexpand biashara yako kutoka kwenye level ndogo kwenda kwenye level kubwa, kwa maana ya kwamba kutengeneza system na kuexpand biashara yako. So nini cha kufanya? Comment neno link hapo chini, kutumia kozi hii moja kwa moja DM kwako, ama wasiliana mimi kupitia namba inayoonekana hapa, utapata kozi hii. Kozi hii ni 2 in 1, utapata video course na utapata ebook ambayo ebook utaweza kujisomea mwenyewe all the time popote ulipo na kuweza kupata matokeo ya biashara yako.